Jina la nguvu, jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Oh, jina la nguvu za jina la Yesu liinuliwe. Amen. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu liinuliwe. Oh, jina la nguvu za jina la Yesu linastahili. Amen. Jina la Yesu linastahili. Jina la Yesu linastahili.
Jina la Yesu linastahili,
Oh, jina la nguvu zote.
jina la nguvu zote. Baba yetu wa mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa unyenyekevu Bwana tunaita jina lako Bwana siku ya leo, tukisema ya kwamba Bwana wewe ni Mungu wetu, wewe unastahili ibada kila wakati. Mungu wetu, tunajua maisha yetu yako mikononi na unatuongoza Bwana inavyokupendeza. Jina lako lipewe sifa, jina lako litukuzwe Bwana. Ninaomba ya kwamba mkono wako wa rehema uweze kuunyosha juu yetu, uweze kutusaidia hasa katika mambo ya kiroho, tuweze Bwana kujifahamu na kuinuka. Mwishowe Bwana, kila mmoja anatakiwa kuwa na kimo cha Yesu Kristo, na umefunua neno lako Bwana kwa ajili hiyo. Asante Baba, ninaomba utembee miongoni mwetu, takasa mioyo yetu, tusamehe dhambi na ondoe makosa yote katika maisha yetu. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba uangalie mahitaji yaliyo katika maisha yetu na uweze kukirimia kila mmoja wetu. Mwisho wa mambo yote, sifa na utukufu ni kwako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nataka kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tumekutana tena kwa ajili ya ushirika, na ushirika huu unazunguka neno la Mungu la wakati huu. Mahali maandiko yanasema katika Mathayo 24 na mstari wa 28, mahali mzoga utakuwepo, tai watakusanyika mahali pale. Tukijua mzoga ni neno ambalo Mungu amefunua, linamwaga damu, na tai ni mwaminio halisi, na desturi ya tai ni kufuata uzima mahali uzima ulipo. Ningetaka tufungue Warumi 8. Warumi 8 tusome kutoka mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Warumi 8. Warumi 8 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Inasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kuelewa urithi wa wana. Kuelewa urithi wa wana. Hayo ndiyo maneno ningetaka kuongea juu yake kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwanza kabisa, jambo la kwanza kuelewa ni hili: mteule wa Mungu. Mteule wa Mungu ni mbegu ya Mungu ya kiroho.
Wale ambao ujumbe unatuambia katika ule ujumbe wa unyakuo ya kwamba nabii anasema hapo, huu unyakuo ambao ninaongea kuhusu utakuwa tu ni wa mbegu za kiroho za baba yetu, mbegu za kiroho za baba yetu. Na kwa sababu siri za Mungu zimefunuliwa zote baada ya malaika wa saba kupiga baragumu, siri moja ambayo ilifunuliwa ni mbegu ya Mungu. Mbegu ya Mungu, the gene of God, ni siri moja ambayo ilifunuliwa. Mbegu ya Mungu ni siri moja ambayo ilifunuliwa, na siri zote za Mungu zimefunuliwa. Mbegu hii ya Mungu, the gene of God, inakuonesha mahali ulitoka. Wakati ujumbe unakuja kwako, inakuonesha mahali ulitoka na mahali utaenda baada ya maisha haya. Na kwa nini Mungu alikubali upitie katika haya maisha? Kwanza haukuingia katika mwili wako wa neno, lakini uliruka mwili wako wa neno ukaja katika dunia. Na nabii anasema tulikuja kwa hii dunia kwa minajili ya kujaribiwa. Mungu aweze kuonesha ukombozi. Ukombozi kupitia mbegu zake za kiroho. Aweze kuonesha ukombozi kupitia mbegu zake za kiroho. Na hiyo ndio sababu alikubali tuje katika haya maisha nje ya mwili wa neno ili aweze kuonesha ukombozi. Hii ni siri kubwa sana imefunuliwa, mbegu za kiroho za baba yetu, the father spiritual genes. Na ni siri moja chini ya ile mihuri saba, na hiyo inakuonesha wewe ni mwana na binti wa Mungu. Na kile ambacho tunaita mwana wa Mungu na tunaita binti wa Mungu ni ile nafsi. Najua wazazi hawakukupatia nafsi, walikupatia mwili. Nafsi ni mbegu ya Mungu. Nafsi hiyo ikaja ikaingia katika mwili ambao ulizaliwa na watu wawili. Lakini mwili huo ni maskani. Mwili huo ni kama vazi peke yake ambalo unavaa uweze kudhihirishwa katika haya maisha, kwa sababu bila mwili huwezi kudhihirishwa hapa duniani. Ukiondolewa katika mwili huwezi kuwa katika hii dunia. Itabidi uende katika ulimwengu mwingine wa roho, uende katika nchi nyingine ya roho, mahali ambapo hakuna mili ya nyama na damu. Kwa hiyo mwili ni muhimu ili uweze kudhihirishwa hapa duniani, na bila mwili Mungu hangeweza kuonesha ukombozi kupitia watoto wake. Lazima tungekuwa katika miili, tuanguke katika miili, Mungu aweze kudhihirisha ukombozi. Na haya majira, kwa sababu Mungu amefunua neno lake ambalo lilikuwa limefichwa kutoka misingi ya ulimwengu, ndipo tunajijua sisi ni akina nani. Tunajua ya kwamba sisi ni mbegu za kiroho za Mungu, na tunajua hatuna mwanzo. Hakuna siku katika umilele ilifika ama wakati ulifika katika umilele kabla ya Mungu kuumba chochote akaanza kukuwaza. Hakuna siku kama hiyo. Kwa sababu kama kuna siku ama kuna wakati katika umilele Mungu alianza kukuwaza, inamaanisha una mwisho, kwa sababu kuna mahali ulianza. Kuna mahali Mungu alianza kukuwaza, sasa kuna mwisho. Lakini nabii anasema ya kwamba ukisoma nyakati saba za kanisa, anasema the bride was eternally in the mind of God. Bi harusi alikuwa katika nia ya Mungu milele daima. Hakuna mahali alianza. Na hilo ni jambo la muhimu sana kuelewa. Linaondoa hofu katika muaminio, linaondoa hofu, linaondoa uoga, na linakuonesha wewe ni nani na unaona haki zako. Ndio maana huwa tunasema hivi, ukifanya kosa Mungu atakuadhibu, lakini huwezi kupoteza uzima wa milele. Lakini Mungu atakuadhibu kwa sababu Mungu anataka watoto walio na nidhamu. Mungu anataka watoto walio na discipline. Kwa hivyo lazima Mungu anakuadhibu hapa na pale. Unaona, Mungu anakurudi hapa na pale ukifanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi yake, lakini hutapoteza uzima wa milele, lakini hutakaa bila discipline, hutakaa bila kupatiwa nidhamu. Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima ukifanya kitu ambacho ni kinyume na neno. Na inamaanisha hivi, ukiwa mbegu ya kiroho ya baba yetu, mwana wa Mungu na binti wa Mungu, ambaye hana mwanzo na hana mwisho, inamaanisha hivi, katika hiyo mbegu ya Mungu, unajua kuna watu katika ujumbe wakati wanafundisha neno, vile nabii alitufundisha binadamu ana sehemu tatu. Ana mwili na ana roho ya mwanadamu, sio Roho Mtakatifu, roho ya mwanadamu, na kuna nafsi pale ndani kabisa, kuna nafsi. Kuna watu ambao huwa wanaweka hiyo miviringo mitatu, wanaweka mwili nje na kisha wanaweka roho hiyo ya kibinadamu, na kisha baada ya hiyo roho wanaweka nafsi, na katika nafsi wanaweka dot.
Anasema hiyo ni mbegu ya Mungu. Sasa nabii hakusema hivyo. Hakusema ya kwamba kuna mbegu ndani ya nafsi, ya kwamba hiyo ni dot, ni mbegu ya Mungu imewekwa ndani ya nafsi. Hakusema hivyo. Alisema ya kwamba hiyo nafsi ndiyo mbegu ya Mungu ambayo ilitoka kwa Mungu Baba yetu. Anasema that soul is a gene that came from God. Na ni lazima tuende kulingana na vile Mungu anafunua neno lake. Sasa nafsi ndiyo mbegu ya Mungu, na hiyo ndiyo tunaongea juu yake. Na katika hiyo nafsi ambayo ni mbegu ya Mungu, ndani ya hiyo nafsi kuna asili ya Mungu ambayo imelala pale. Kuna asili ya Mungu ambayo imelala pale. Hebu nikuambie, kuna watu tena nimewahi kusikia katika ujumbe ambao wanasema unafanyika mtoto wa Mungu wakati unajazwa na Roho Mtakatifu. Sasa ninashindwa, kabla ya kujazwa na Roho huyu mtu alikuwa nini katika nafsi? Hufanyiki mtoto wa Mungu wakati unajazwa na Roho Mtakatifu. Wewe ni mtoto wa Mungu, mwana na binti wa Mungu kwa sababu ya ile nafsi ambayo ilitoka kwa baba yetu. Hiyo ndio inakufanya mwana wa Mungu na binti wa Mungu. Lakini wakati hujapata Roho Mtakatifu, uko nje ya mahali pako. Wewe ni mwana mpotevu. Lakini mjue mwana mpotevu hata akiwa katika nchi ya mbali, angali alikuwa ni mwana wa yule tajiri. Hakufanyika mwana wakati alikuwa anarudi, alirudishwa katika nafasi yake na haki za mwana, lakini alikuwa ni mwana katika upotevu. Na wewe wakati unakuja katika hii dunia, unakuwa ni mwana wa Mungu na ni binti wa Mungu hata kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Na kwa sababu hiyo ndiyo sababu unaweza kusikia ujumbe wakati wako na kuweza kuitika, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu kwanza. Unaona vile maandiko yanasema katika Yohana 10, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Kwa hivyo kabla ya kusikia sauti walianza wakiwa kondoo. Walianza wakiwa kondoo, lakini hao kondoo walikuwa wanahitaji sasa sauti iwajie baadaye, iwatoe katika kupotea, waweze kuingia mahali kuna uzima, waweze kuingia mahali kuna haki zao. Hivyo ndivyo ilivyo. Wewe ni mwana wa Mungu na ni binti wa Mungu hata kabla ya kuitwa na ujumbe, hata kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Lakini sasa wewe ni mwana mpotevu, uko nje ya nafasi yako, mahali ambapo Mungu angetaka uwe, uko nje ya ile nafasi. Lakini katika hiyo mbegu ya Mungu kuna asili ya Mungu ambayo imelala mle ndani. Kile Mungu alicho kinapatikana katika ile mbegu, lakini ni hali ya kulala pale. But God is coded inside, is encoded. Mungu yuko ndani ya ile mbegu, na hiyo mbegu inahitaji kuhuishwa ili tuone hiyo tabia ya Mungu ikitokea ndani ya mwaminio. Na hiyo ndiyo sababu sio kila mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili, ni wateule peke yao wanaweza kuzaliwa mara ya pili. Na hii Mungu aliteua kabla ya misingi ya ulimwengu, na hakuna kitu tunaweza kubadilisha. Mungu aliteua ni akina nani watazaliwa mara ya pili kabla ya misingi ya ulimwengu. Hapo ndio tunasema ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu, the true baptism of the Holy Ghost, kwa sababu Roho Mtakatifu anabatiza watu wengi. Anawabatiza wa Pentekoste na wataenda kuzimu. Anabatiza wapi? Anabatiza ile sehemu ya pili ambayo inaitwa roho ya mwanadamu. Habatizi nafsi, kwa sababu nafsi hakuna kitu cha kuhuishwa kuleta sura ya Mungu. Kwa hivyo tukiongea tu juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kama mvua anamwagika juu ya watu wa kila aina. Lakini ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu inamaanisha ni Mungu akija aweze kuhuisha ile nafsi, ili tabia ya kiungu ambayo imelala pale ikiwa dormant iweze kuchipuka na kuanza kuleta umbo na sura ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ningetaka tusome nukuu ya ujumbe tunapoendelea. Na hapa ninasoma kutoka Nyakati Saba za Kanisa. Nyakati Saba za Kanisa, ningetaka tusome nukuu hapo kaweza kusikia vile ujumbe unavyotuambia. Nyakati Saba za Kanisa. Hebu sikia vile nabii anasema. Anasema hivi, anasoma yale maandiko yaliyo katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 4. Anasema, now comes our triumphal capstone on the baptism of the Holy Ghost. Sasa tunakuja kufunika jiwe juu ya huu ubatizo wa Roho Mtakatifu, ama kuweka neno la mwisho. Na anasoma Wagalatia 4 Kutoka mstari wa 4 mpaka wa 7, ambao inasema wakati utimilifu wa wakati ulipowadia, Mungu akamtuma mwanawe, mwana huyu aliyezaliwa na mwanamke chini ya sheria, ili awaokoe wale ambao walikuwa chini ya sheria, ili tuweze kupokea kuadhimishwa kwa wana, the adoption of sons. Na kwa sababu nyinyi ni wana, Mungu ametuma Roho wake katika mioyo yenu, ambaye huyu Roho anawafanya kulia Abba Father, Abba Father, yani Abba Baba. Alafu anasema wherefore thou art no more a servant but a son. Kwa hivyo wewe si mtumwa tena, wewe ni mwana. And if a son, then an heir of God through Christ. Na kama wewe ni mwana, ni mrithi wa Mungu kupitia Kristo. There it is. Ndio hiyo. Jesus Christ came forth, died upon the cross and accomplished redemption. Yesu alikuja akafa msalabani na akatimiza kazi ya ukombozi. Na ukombozi hapo nabii anaeleza hivi maana ya ukombozi: restoring to original owner by means of purchase or paying the price. Ukombozi ni kurejesha kitu kwa mwenyewe wa asili kwa njia ya kununua ama kulipa gharama. And thereby placed us as sons. Na akatuweka kama wana. He did not make us his sons. Hakutufanya wana, alituweka kama wana. Hapo kuna tofauti ya placing na making. Hakutufanya wana kwa sababu tulikuwa ni wana na binti kutoka kabla misingi ya ulimwengu, lakini ilibidi atuweke nafasi yetu kama wana kwa sababu tulikuwa nje ya ile nafasi. He did not make us his sons, hakutufanya wana wake, for we were already his sons, kwa sababu tayari tulikuwa ni wana, but he placed us as sons. Lakini alituweka mahali petu kama wana. For as long as we were in the world in the flesh, we could not be recognized as his sons. Kwa sababu wakati tulikuwa katika dunia katika mwili, tusingetambuliwa kama wana na binti wa Mungu. Najua ukiwa mwenye dhambi unafanana na wale wengine ambao si mbegu ya Mungu, mnaishi maisha yale yale. Kwa hivyo huwezi kutambulika kama mwana ama binti wa Mungu ukiwa katika ulimwengu kabla ya kuitwa katika wokovu. We were held captive by the devil, tulikuwa tumenaswa na Ibilisi, but we were sons nonetheless. Hapo ndio nataka usikie. Mtu ambaye alikuwa ameshikwa na shetani, lakini ingawa ameshikwa na shetani, hata saa hiyo ameshikwa na shetani, nabii anasema ni mwana hata hivyo, na yuko mikononi mwa shetani. Kuonesha ujumbe haukufanyi mwana wa Mungu. Ujumbe unafanya placing, unakurejesha katika nafasi ambayo ulikuwa umetoka ukakaa nje. Kuna watu katika ujumbe wanasema ukijazwa na Roho ndio unakuwa mwana wa Mungu, binti wa Mungu. Hilo si neno. Wewe ni mwana na binti kwa sababu ile nafsi ni chembe ya Mungu. Hata wakati hujaokoka, hiyo ni chembe ya Mungu, lakini sasa unahitaji upate njia ya kurudi kwa Baba kama yule mwana mpotevu. Anasema we were held captive by the devil, tulinaswa na Ibilisi, but we were sons nonetheless. Na hata hivyo tulikuwa ni wana. And hear this. Nabii anasema na usikie hili, eh? And because you are sons, na kwa sababu nyinyi ni wana hata kabla ya kuokoka, eh? God has sent forth the Spirit of his Son into your hearts, whereby you cry, Father, Father. Kwa sababu nyinyi ni wana, Mungu ametuma Roho wa mwanawe katika mioyo yenu muweze kulia Abba, Baba. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuja kwa nani? Kwa wana na binti. Wanatangulia wakiwa wana na binti, na ndipo Roho Mtakatifu anakuja kwao. Na nabii anasema, upon whom did the Spirit fall at Pentecost? Sons. Anasema Roho Mtakatifu siku ya Pentecost alimiminikia akina nani? Alimwagika juu ya akina nani? Anasema ni wana. Anasema upon at Corinth, na kule Korintho Roho Mtakatifu alianguka juu ya akina nani? Anasema upon sons while they heard the word. Na hata kule Korintho Roho Mtakatifu alimwagika juu ya wana na binti wakati walikuwa wanasikiza neno. Kwa hivyo jambo la kwanza ni hilo, wewe ni mwana wa Mungu na binti wa Mungu hata kabla ya kuzaliwa mara ya pili, lakini uko nje ya mahali pako. Na hiyo ndio sababu sasa, kwa msingi huo, tukirudi katika yale maandiko tumesoma, Biblia inasema ya kwamba Mungu ametuma Roho wa mwanawe katika mioyo yetu.
Sio roho ya kuleta uoga, lakini roho wa mwanawe wa kutuongoza mpaka tuwe wana wa Mungu waliodhihirishwa. Hapo tumesoma katika Warumi 8 mstari wa 14 na 15, inaongea juu ya kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu wakati Roho anatumwa ndani ya nafsi, umezaliwa mara ya pili. Amekuja kuamsha ile nafsi, amekuja kuhuisha asili ya Mungu ambayo imelala pale, DNA ya Mungu ambayo imelala katika hiyo nafsi imekuja kuhuishwa na Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio sababu nabii katika ujumbe kuchomoza kwa jua na huo mwingine ambao ulitangulia, muhuri wa Pasaka, alihubiri nadhani juma moja akahubiri huu, juma hilo lingine akahubiri ule, lakini anaongea juu ya kitu kile kile. Anasema ya kwamba jua likichomoka linakuja na nguvu ya kufanya hai, quickening power. Linakuja na nguvu ya kufanya hai. Na hiyo nguvu tunajua ni uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuinua zile mbegu za kiroho zianze kuonesha asili iliyo ndani yake. Kulingana na vile kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 11 kinasema, Mungu akaweka sheria. Hii ni sheria ya mbegu. Na hii sheria inasema ya kwamba hebu na kila mbegu ilete kulingana na uhai ulio ndani yake. Na hapa tunaongea juu ya mbegu za Mungu za kiroho, wana na binti wa Mungu. Na kwa sababu asili ambayo imelala mle ndani yao ni asili ya Mungu, inamaanisha ya kwamba Roho Mtakatifu akiwajia na kuwahuisha, Mungu ataanza kuonekana akiwa katika hali ya chembe zake za kiroho hapa duniani. Kwa hivyo hapo mstari wa 14 na 15 inasema ya kwamba kwanza anatuma Roho Mtakatifu ndani yetu ili akuzae mara ya pili, na kisha huyu Roho anakuwa ni kiongozi wa maisha yako. Na ili mtu aweze kujazwa na Roho Mtakatifu, tumesema siku zote ni kwa sababu kwanza Mungu amefunua ukweli. Huwezi kujazwa na Roho Mtakatifu kabla ya kusikia ukweli. Biblia inasema hivi katika Waefeso mlango wa kwanza, ukisoma mstari wa 12 na mstari wa 13 na hata wa 14, inasema ili mtu azaliwe mara ya pili, na hiyo ni kusema ajazwe na Roho Mtakatifu, anasikia neno la kweli, the word of truth. Ukisikia neno hilo la kweli na kuamini, haikusema tu kusikia, kwa sababu kuna wengi wanasikia, hata popo amesikia ujumbe. Inasema ukisikia na kuamini, basi Mungu anakutia Roho Mtakatifu aliye wa ahadi. Na huyo Roho ambaye anakutia muhuri ni arabuni, ni malipo ya kwanza ya kuonesha ya kwamba mwili wako utakombolewa, which is a full possession, ambao ni urithi mkamilifu. Roho Mtakatifu anakutia muhuri, na hiyo ni arabuni wakati unasikia neno. Nabii anasema katika ujumbe watiwa mafuta wakati wa mwisho, anasema mvuto wa kwanza ulikuwa ni uponyaji, mvuto wa pili ulikuwa ni unabii, mvuto wa tatu ulikuwa ni kufunua neno, ili kweli ambayo ilikuwa imelala chini ya mihuri saba iweze kuonekana, the truth which was lying under the seals. Na hapa Waefeso inasema unaamini kweli kwanza, ama ule ukweli kwanza, ili ujazwe na Roho Mtakatifu. Sasa tulikuwa tunahitaji Mungu afunue neno katika majira haya ya biharusi, na tukiamini neno hilo sasa ujazwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu sheria ya Mungu kabla ya kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu ni kwamba kwanza usikie neno la ukweli, injili ya wokovu wako, ili uweze kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Na huyo Roho akiingia ndani yako anakuwa ni kiongozi wa maisha yako. Ndio sababu hapo tumesoma Paulo akisema wale wote ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu na binti wa Mungu. Ndio maana siku moja Paulo angetaka kwenda kule Asia, akakatazwa, akaambiwa nenda kule Makedonia. Unaona? Angetaka kwenda mahali pengine siku nyingine, Mungu akamkataza. Yule msichana ambaye alikuwa na pepo wa uaguzi na alikuwa anawafuata wakiwa na hasira na kusema hawa ni watumishi wa Mungu ambao wanatuonesha namna ya kuokoka, alifanya hivi kwa siku nyingi mpaka Paulo akachukizwa katika moyo wake. Na Paulo alikuwa na nguvu ya kumtoa yule pepo. Kila wakati alikuwa na nguvu. Lakini nabii anasema hakuwa na agizo. Nguvu alikuwa nazo za kumtoa yule pepo, lakini hakuwa na agizo. Alikuwa na uwezo wa kutoa yule pepo katika yule msichana, lakini hakuwa ameagizwa kwa sababu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ingawa ana nguvu, hajiongozi mwenyewe. Na nabii anatuambia katika ule ujumbe, Paulo mfungwa wa Kristo, ule ujumbe Paulo mfungwa wa Kristo anatuambia siku moja Mungu akampa ruhusa ya kumtoa yule pepo.
Na akanena neno akasema, shetani toka ndani yake, na kutoka saa hiyo yule pepo mchafu akaondoka. Ni kwa sababu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Wana na binti wa Mungu huongozwa na Roho Mtakatifu. Na uelewe ya kwamba katika maisha yako ya binafsi, mchungaji hayuko juu yako, ni Mungu yuko juu yako. Hapa unakuja ulishwe neno. Hapa unakuja ujengwe ufanane na Yesu Kristo. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba watumishi wa Mungu, zile huduma tano, ni wajenzi. Wao ndio wanajenga. Lakini katika maisha yako ya kibinafsi kila siku, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, inahitaji ukiwa mle uongozwe na Roho Mtakatifu. Sio mchungaji, hata mchungaji hawezi kuja kuishi maisha yako kule ya kibinafsi. Unahitaji uongozwe na Roho Mtakatifu. Wale wote ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ni wana wa Mungu. Roho Mtakatifu anakuongoza, sasa ni wakati wa kuomba. Roho Mtakatifu anakuongoza, sasa ni wakati wa kuwa na madhabahu ya pale nyumbani. Unahitaji uongozwe na Roho Mtakatifu. Kama ni kuna kitu ambacho ungetaka kufanya kama mwanadamu na hakiko sawa, Mungu anakupindua, anakuongoza kwa njia nyingine. Unahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na wakati unakuja kanisani, hapa unakuja kujengwa uweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Lakini maisha yako ya kila siku unahitaji Roho Mtakatifu wa kuongoza kila mahali. Huko si mchungaji, huko ni Roho Mtakatifu. Nadhani tunaelewana hapo. Huko ni Roho Mtakatifu aweze kukuongoza. Na huyu Roho Mtakatifu anakuonesha mapenzi ya Baba. Anakuonesha shughuli za Baba yetu. Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu akiwa ni mwalimu wa ndani, nabii anasema akiwa mwalimu wa ndani, ni yeye anakufundisha mambo ya ufalme, akikuelekeza kuwa katika kimo cha Yesu Kristo uwe mwana wa Mungu na binti wa Mungu aliyedhihirishwa. Kama vile Yesu alifanyiwa katika mlima wa kugeuzwa, kafanyiwa sherehe ya kuadhimishwa, akawa mwana wa Mungu aliyedhihirishwa. Huyu Roho anakuongoza hapo. Huyu Roho anakuongoza hapo uweze kuwa mwana wa Mungu, binti wa Mungu aliyedhihirishwa, manifested son and daughter of God. Huyu Roho anafanya hivyo, anakuongoza. Huyu Roho ukikosea, ukifanya jambo anakurekebisha. Ndio maana unaweza labda useme jambo ambalo halifai, labda ni kwa muaminio ama mtu asiyeamini, na mara moja unahisi hukumu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kwa sababu ni yeye anakuambia hungesema hivyo, umeambia huyo mtu jambo ambalo halifai, hungejibu hivyo, hungekuwa na ukali hivyo, ungenyenyekea kwa huyo mtu, hata mtu ambaye si muaminio, kwa sababu kuna mmoja ambaye anakuongoza kutoka ndani na anakuonesha njia za Baba yetu na vile Baba yetu hupenda na shughuli ya Baba yetu ni nini. Ni Roho Mtakatifu anakuongoza kutoka ndani. Na hata mambo mengine mtu wa kawaida anaona ni sawa, kwako si sawa. Ndugu mmoja aliniambia alienda mahali akapata wanaume wawili wakipigana mangumi wakiwa na hasira sana na damu inaruka kila mahali, na watu wamezingira pale wakiwa wakishabikia jambo hilo, watu wa ulimwengu wanashabikia jambo hilo. Na yeye akaenda pale, lakini alipata hukumu kubwa sana, akahisi ni kama mauti yameingia ndani yake na akaondoka mara moja. Kitu ambacho watu wengine wanaweza kufurahia, wewe hujakubaliwa kufurahia, kwa sababu kuna mmoja anakuongoza, anakuambia hutakiwi kuwa mahali hapo kushabikia watu wakiwa na violence, wakitoana damu. Unaona? Ni Roho Mtakatifu anakuongoza. Ni Roho Mtakatifu anakuongoza kama unatumia wakati mwingi sana kwa social media. Unatumia wakati mwingi sana kwa social media, unaongea na watu na labda si mambo ambayo yanajenga kiroho, na labda ule wakati unafanya hivyo ungekuwa ni wakati wa kuomba ama kusoma neno ama kutafakari. Roho Mtakatifu akiwa ndani analeta hukumu juu ya maisha yako. Analeta hukumu ili uweze kuondoka katika hilo jambo. Ndio maana tunasema wale wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu. Na huyu Roho anakuongoza siku moja uweze kuwa mwana wa Mungu aliyedhihirishwa. Na huyu Roho anakuongoza ujue Mungu ni baba yetu. Ndio maana hapo chini inasema ya kwamba, inasema huyu Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na nafsi zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Anashuhudia pamoja na nafsi zetu ya kwamba sisi ni wana na binti wa Mungu. Sisi ni wana na binti wa Mungu. Roho Mtakatifu anakufanya ujue hivyo ya kwamba wewe si mwana haramu, wewe ni mwana wa Mungu. Unaweza kuelewa nafasi ya mwana. Ndio maana unaona kwa mfano wakati Yesu aliongea juu ya mwana mpotevu, ni picha nzuri sana ya mtu ambaye alikuwa ameenda mbali kutoka ufalme wa baba yake na akaenda akaingia katika mashaka, na shetani hana huruma ukianguka mikononi mwake. Hiyo ndio sababu mtu akikaidi kanisa, Na tunamweka nje ya damu ya Yesu Kristo, hatumwachi hivyo, tunamweka mikononi mwa shetani ili aweze kuteswa katika mwili. Kama nafsi ni ya Mungu itaokoka, atarejea kwa majonzi. Unaona, na mtu akiteswa na shetani inakuwa ni masikitiko makubwa sana. Na huyu mwana hatimaye alirudi, na tunaona yale alifanyiwa baada ya kurudi. Vazi ambalo ni bora zaidi, ubatizo wa Roho Mtakatifu, akapatiwa viatu, akapatiwa pete, na hiyo ni kuadhimishwa, na wakachinja yule ndama ambaye amenoneshwa, hiyo ni karamu ya mwanakondoo. Anarudi katika urithi, kwa sababu alikuwa ni mwana nje ya nafasi yake, sasa amerudishwa. Na huyu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anaweza kukuonesha huyu ni Baba yetu wa mbinguni, El Elohim, tulikuwa ndani yake kabla ya misingi ya ulimwengu. Uhusiano wako naye ni nini unarithi kutoka kwake? Ni Roho Mtakatifu anakufundisha akiwa ndani. Na hiyo ndiyo sababu tunaongea juu ya mwalimu wa ndani na mwalimu wa nje. Mimi nikisimama hapa kufundisha neno la Mungu ni mwalimu wa nje, ingawa ni Roho Mtakatifu ananitumia, lakini niko nje yako, niko nje ya kila mwaminio hapa, ingawa ni Roho Mtakatifu ananitumia. Nadhani tunaelewa jambo hilo. Kuna mwalimu wa ndani, Roho Mtakatifu, ambaye hata ukiondoka hapa ukiwa nyumbani atazidi kukufundisha, na atachukua haya ambayo ninasema hapa na kuyafanya yaeleweke zaidi ndani yako. Na hivyo ndivyo Yesu alisema, akasema ni heri niondoke, nisipoondoka huyo Roho wa kweli hawezi kuja, lakini huyo Roho akija atachukua haya yaliyo yangu na kuwaonyesha, na ataongoza kwenye kweli yote. Sikia vile nabii anasema wakati anafundisha mambo ya ubatizo wa Roho Mtakatifu katika kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa. Anasema wakati Roho Mtakatifu aliingia ndani ya wanafunzi, hakuwakumbusha tu yale ambayo mwana wa Adamu alikuwa amesema, japo hiyo ni kazi moja yake kukumbusha yale mwana wa Adamu alisema, lakini yale ambayo mwana wa Adamu alikuwa amefunua, Roho Mtakatifu alishika hayo na kuyafunua zaidi, kuyafunua zaidi yale Yesu Kristo alikuwa amesema. Na hiyo ndio sababu unapata akina Paulo wakisema mambo mengine ambayo Yesu hakusema. Na si kwamba wanaenda kinyume na Yesu, lakini ni yale ya Yesu Kristo yakifunuliwa zaidi. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Mwalimu wa ndani akiwa ndani yako, hata ukiondoka kanisani na uende nyumbani, anazidi kukufundisha akiwa ndani yako. Haleluya. Huo ndio ukweli. The inside teacher. Na anakuonesha wewe ni nani. Sasa tukiongea juu ya warithi, tusiwe kama Wapentekoste. Hebu tuelewe ni nini tunarithi. Urithi wetu kama wana na binti wa Mungu, tunarithi kitu gani? Kwa sababu tusipoelewa hivyo, tutaanza kupata mawazo ya Wapentekoste, mawazo ya watu wa madhehebu, mawazo ya watu wa ulimwengu. Kuna mahali nabii alikuwa anasema hivi, alienda siku moja California akasikia watu wakisema, kama wewe ni Mkristo huku California, wewe si wa kiroho kama hauna Cadillac tatu. Kama hauna magari aina ya Cadillac tatu, wewe si wa kiroho. Na hilo wazo limejaa katika ulimwengu wa Pentekoste. Mhubiri mmoja kutoka Nigeria alikuja Nairobi, akakuja kwa tawi moja la kanisa lake, mhubiri mashuhuri, na kulikuwa na conference, mkutano pale mkubwa. Wahudumu wamekaa hapa juu ya jukwaa. Akasimama pale akauliza, ni watu hapa wangapi ambao wako na magari? Watu wengi sana wakainua mikono, kwa sababu magari yale madogo ni mengi sana, Vitz na Toyota na Suzuki Alto, aina hiyo ni nyingi sana. Wakati aliona mikono ni mingi sana, akasema sisemi gari lolote, nasema kuanzia Mercedes kwenda juu. Mikono ikawekwa chini. Naona kageukiwa wahubiri akauliza, nini mnafanya hapa? What in the world are you doing? Kwa nini hamjaweza kuongoza watu wa Mungu katika baraka za kilindi zaidi? Yaani baraka za kilindi ni kuendesha Mercedes kwenda juu. Tusiwe na mawazo kama hayo wakati tunaongea juu ya urithi. Na ndio sababu ninaongea juu ya kuelewa urithi wa wana. Tuelewe jambo hilo. Hebu nitoe mifano ili tuweze kuja tukifunga. Biblia inasema ya kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo. Joint heirs. Tunarithi pamoja. Tunarithi nini? Tunarithi Mungu Baba yetu. Sisi na Kristo tunarithi Mungu Baba yetu. Na unajua hiyo ni siri, kwa sababu Kristo anaitwa Mungu na anaitwa mwana wa Mungu. Kwa Kwa sababu Mungu alinyinyosha, na ile sehemu ambayo ilinyoshwa ikaitwa mwana, na hiyo nyingine ambayo ilisalia ikaitwa baba. Ndio sababu kwingine unasikia maandiko yakiongea na kusema, Paulo anasema tunashukuru sana Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna maandiko yanasema hivyo mengi. Tunashukuru sana Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili hata Mungu akupe wazo la vile alivyo akiwa mwanadamu, ili uweze kuhusiana naye. Yaani Mungu mwenyewe alikuja akachukua namna ya wana aweze kuhusiana nao. Ndio maana tunasema Yesu ni Mungu na ni ndugu yetu mkubwa. Mambo hayo yanahitaji ufunuo. Na huo ufunuo unajia wana na binti wa Mungu, kwa sababu Mungu ameweka uwezo ndani yao wa kunasa siri za Mungu, kapasiti ya kuelewa neno la Mungu. Nadhani tunaona jambo hilo. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Tunarithi nani huyo? Tunarithi Mungu Baba yetu. Kama vile ambavyo nabii anasema Isaka ndiye alikuwa mrithi wa Ibrahimu, si Ishmael. Ishmael alipatiwa vipawa na akafukuzwa wakiwa na mama yake, mwana wa mjakazi. Mrithi wa Ibrahimu alikuwa ni Isaka. Lakini nabii anasema japo Isaka ndiye alikuwa mrithi halisi wa Ibrahimu, hakupatiwa ule urithi mpaka wakati alileta mke Rebeka. Kwa sababu katika nia ya Mungu Isaka na Rebeka walikuwa warithi pamoja wa mali ya Ibrahimu. Isaka ni mfano wa nani? Wa Yesu Kristo. Rebeka ni mfano wa nani? Wa biharusi, eh? Na Ibrahimu akiwa hapo ni mfano wa Mungu Baba, na huyo ndiye wanaenda kurithi, kwa sababu Biblia haikusema Ibrahimu alikuwa tajiri sana. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa tajiri sana katika fedha na dhahabu na mifugo. Biblia inasema hivyo. The man Abraham was very rich in gold and silver and cattle. Sasa hiyo wanaenda kurithi wakiwa pamoja, kwa sababu katika nia ya Mungu aliona ya kwamba Isaka hatarithi peke yake, atarithi wakiwa na Rebeka. Na Boaz na Ruth walienda kurithi mali ya Elimelech wakiwa pamoja. Na Esther na Ahasuerus wanarithi ufalme wa Medo-Persia wakiwa pamoja. Lakini mambo hayo ni kivuli cha mambo tuliyo nayo. Tunarithi kitu gani? Sio mali ya dunia hii, sio mashamba, sio mijengo. Tunarithi utu wa Mungu. Tunarithi utu wa Mungu. Tunarithi tabia za Mungu. Are we together? Petro anasema aje? We are partakers of the divine nature. Partaker inamaanisha ni mshirika, ni mtu ambaye anashirikishwa jambo, anaweza kuwa na fungu katika hilo jambo pia. Yule ambaye anamshirikisha hilo jambo ana hilo jambo. Yule ambaye anamshirikisha ana hilo jambo. Na huyu ambaye anashirikishwa sasa anajitwalia hilo jambo. We are partakers of the divine nature. Sisi huwa tunarithi DNA ya Mungu na mambo ya Mungu, utu wa Mungu. Sio mali ya dunia, ni utu wa Mungu. Tunarithi nini? Upendo wa kiungu ambao unaweza kusimamisha wanyama. Tunarithi imani kamilifu ambayo inadhibiti hali zote na kutawala hali zote, kwa sababu hayo mambo ni utu wa Mungu. Tunarithi nini? Tunarithi hekima ya kiungu. Mahali Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 4 mstari wa 7, wisdom is the principal thing. Tunarithi hekima ya Mungu katika mioyo yetu, kwa sababu tunarithi utu wa Mungu na mambo yote yaliyo katika ule utu wa Mungu, characteristics yote yaliyo katika ule utu wa Mungu. Tunarithi huruma za Mungu, compassion. Vile maandiko yanasema Yesu alikuwa amejaa compassion, alikuwa amejaa huruma juu ya watu. Wanamfuata siku tatu hawana chakula, anaongeza mikate na samaki. Tunarithi hiyo compassion. Unaona? Tunarithi nguvu zake na mamlaka yake. Na hiyo ndiyo sababu Mungu anaweza kuja kwako akwambie nena msongareli hapa, kwa sababu unarithi nguvu zake na mamlaka yake. Those are the things that we inherit, ili tuondoe mawazo yetu katika mambo ya kimwili ambayo yanaongoza wa Pentekoste. Tunarithi mamlaka, na hiyo ndiyo sababu Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 3:21, wale ambao watashinda katika kizazi cha Laodikia atawajalia kuketi pamoja naye ndani ya kiti chake cha enzi, kama naye vile alivyoshinda akaketi katika kiti cha Baba. Lakini angalia, sikia vile nabii anasema wakati mihuri saba inafunuliwa.
Hivi sasa Yesu Kristo hayuko katika kiti chake cha enzi, yuko katika kiti cha baba yetu. Hiyo yote ujue ni drama ya Mungu, eh? Lakini hayuko katika kiti chake, yuko katika kiti cha baba yake. Ili akalia kiti chake, lazima amlete Rebeka, lazima amlete mke wake. Kama vile ambavyo ili Isaka arithi mali ya Ibrahimu, ilibidi kwanza alete mke ili aweze kurithi, warithi wakiwa pamoja mali yote ya Ibrahimu. Naye Yesu Kristo ili akalia kiti chake cha enzi ni wakati ameleta biharusi kwa njia ya unyakuo. Sasa ataketi katika kiti chake na hata keti peke yake, maana Biblia inasema katika Ufunuo 3:21 tutaketi pamoja na yeye ndani ya kiti chake. Na nabii akasema, angalia vile imesema pale. Haikusema we are before the throne, ilisema haikusema we are on the throne, alisema we are in the throne. Tunarithi pamoja na yeye yale mamlaka. Na hiyo ndio sababu unaona katika umilele wale watu ambao wataishi kule nje ya mji ambao si wateule lakini ni watu wazuri wa Mungu, watakuwa wanaleta heshima zao hapa kwa mji. Wanaletea nani? Kristo na mke wake. Hao ndio wanapokea hizo heshima. Are we together, church? Sio mambo ya dunia ambayo tunarithi hapa. Na hiyo ndio sababu wakati ndugu Branham alisimama mbele ya mijengo ya kina Oral Roberts, kaanza kujihurumia kwa sababu hawa watu walitoa hiyo huduma yao ya uponyaji kutoka kwake, na ilikuwa ni kidogo sana ikilinganishwa na huduma aliyokuwa nayo, ilikuwa ni kidogo sana. Na hiyo kidogo sana iliwawezesha kuwa matajiri, wakapata mali, wakapata washirika wengi wa makanisa. Sasa nabii akaangalia hivi na umaskini wake, akaanza kujihurumia. Akasema inaonekana Mungu wewe uweze kunitumaini na mali kama hii. Akaanza kujihurumia, self pity. Na ndipo Mungu akamwambia usiangalie mijengo hiyo haya watu. Akasema mimi ndiyo fungu lako. I am your portion. Urithi wetu sio mijengo na mashamba wa ndugu. Urithi wetu ni utu wa Mungu. I am your portion. Huo ndio urithi wa mwaminio. Lakini Mungu anajua wakati unatafuta urithi huo wa kiroho, anajua katika haya maisha una mahitaji, unataka shamba hapa, ungetaka ng'ombe, ungetaka kazi, ungetaka fedha hapa. Anajua unahitaji hayo hata bila wewe kumwambia. Ingawa amesema tuombe na kuleta mahitaji yetu chini ya miguu yake, anajua unahitaji hayo. Na anasema ya kwamba ili mradi unatafuta ufalme kwanza, vile neno linaweza kufanywa hai ndani yako, haya atakuongezea. Na hayo si utajiri, na hayo sio mali si utajiri wa kweli. Hayo ni ya kusaidia mwili wa nyama na damu. Lakini huo si urithi, huo si urithi hata kidogo. Magari na ng'ombe na nini si urithi, kwa sababu urithi wa mwaminio ni utu wa Mungu wenyewe. Lakini akina Ishmael wa Pentekoste wanahitaji haya kwa sababu hawana kitu kingine nje ya hayo. Napatiwa vipawa kidogo kidogo, mambo ya kilimwengu wanafurahia kwa sababu ni akina Ishmael, lakini wanafukuzwa kutoka nyumba ya Ibrahimu kwa sababu si warithi. Na hiyo ndio sababu nabii anasema mbegu haitarithi pamoja na kapi. Isaka wakati alihubiri hivyo alikuwa anaongea juu ya Isaka na Ishmaeli, kusema hawatarithi pamoja. Nadhani tuko pamoja na tunaelewa jambo hilo. Kwa hivyo vile ambavyo unazidi kumrithi Mungu zaidi, ndivyo unakuwa kama Kristo zaidi. Upendo wa kiungu unaonekana, imani kamilifu inaonekana, ushirika na Mungu na ushirika na ndugu yako na dada yako unaonekana, unakuwa na huruma za kiungu zaidi, unakuwa na hekima ya kiungu zaidi, unakuwa na mamlaka ya kiroho zaidi. Unaona uwezo wa kiroho, spiritual power zaidi, kwa sababu ni kurithi, unarithi Mungu na ule urithi umeanza kuonekana. Huo ndio urithi wetu. Urithi wetu sio mali ya dunia hii. Mali ya dunia hii Mungu anakupatia ile ambayo inakutosha. Ndio maana mtu mmoja akasema katika kitabu cha Mithali, Baba nisaidie nisiwe tajiri na nisiwe maskini, niwe tu na ile ya kunitosha. Nikiwa tajiri sana itafika mahali sina haja na wewe, kwa sababu nitasema nina kila kitu ambacho nahitaji. Na nikiwa maskini huenda nikaiba ama nitakandanganya, na hivyo kuleta aibu kwa jina lako. Basi unijalie niweze kuwa na ya kutosha, kwa sababu mambo ya dunia hii sio urithi. It is not inheritance. Urithi wetu ni utu wa Mungu, all the characteristics of God. Huo ndio urithi wetu. Na hiyo ndio sababu nabii anasema Joshua katika Agano la Kale ni kivuli cha Efeso katika Agano Jipya. Lakini Yoshua pale wanarithi nchi ya kawaida. Efeso wanarithi baraka za kiroho. Na nabii akaanza kuziorodhesha mahali katika kitabu cha kuadhimishwa kwa wana wa Mungu.
Akasema kuzaliwa mara ya pili, nguvu za Roho, kunena kwa lugha, kufanya miujiza, kuona maono, tabia ya Mungu, mambo haya yote ndio urithi wa kiroho. Na huo ndio urithi halisi. Haya mambo ya dunia hii sio urithi. Kwanza yatachomwa. Hakuna hata mtu akifa huwa anaenda ng'ambo ile nyingine na mali yake. Mali yake anaacha hapa kama alikuwa ni mtu tajiri, kutoka hapo inatawanyika kwa sababu wale wameachiwa wanaanza kuvutana mpaka kwenda kotini. Mungu atusaidie tuweze kuingia katika urithi wa kweli wa kiroho. Singetaka tupite hapo, nataka tuombe ili tuweze kutamatisha. Tuombeni. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunatoa shukrani zetu Bwana. Asante kwa neno lako Bwana ambalo ni taa ya miguu yetu, linatuangazia na tuonesha maana ya kujiendesha katika haya maisha, na tuonesha Bwana urithi wetu tuweze kuelewa, ili Bwana tuweze kufuatilia kile ambacho ni cha maana, tusifuate mkondo ambao unafuatwa na dunia hii Bwana. Asante Baba, msaidie kila ndugu na kila dada aweze kuwa na huu uelewa na huu ufahamu, ili Bwana yale mambo yaliyo maana sana ayafuatilie hayo. Tunajua haya mahitaji tulio nayo ya kila siku ya maisha haya unayajua Bwana, na wewe ndiwe mpaji, wewe ni Jehova Jireh. Ili mradi tunatafuta ufalme, haya ulisema ya kwamba utatuongezea. Asante Baba, tusaidie kutafuta ufalme usiku na mchana, kama vile ambavyo Daudi alisema ya kwamba nafsi yake inamtafuta Mungu sana, na anaingoja asubuhi kuliko anangoja Mungu kuliko wale wanaingoja asubuhi. Basi Bwana tusaidie, tunakuja mbele zako. Utakase mioyo yetu, uondoe hatia zetu Bwana, utufanye watu ambao wanastahili, si kwa sababu ya wema wetu, lakini kwa sababu ya damu ya mwanakondoo ambayo inasimama Bwana katika pengo kwa ajili yetu. Tunahimidi jina lako Bwana, ninaomba utimize mahitaji ya maisha yetu. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen.